Juma Kaseja asipewe pressure pale Kagera Sugar kwa sababu unajua kuna ugumu kupewa timu ambayo unakwenda kuiokoa na janga la kushuka daraja. Ukitazama Kagera Sugar msimu huu hawajawa na matokeo ya kupendeza. Kwenye michezo 22 ya ligi wameshinda michezo mitatu tu pekee. Kwa hiyo ni timu ambayo inakamata nafasi ya pili kutoka chini. Iko mkiani kabisa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya, na hasa unapokabidhiwa timu ambayo hauwezi kusajili mchezaji yoyote. Dirisha kubwa limefungwa, haukuwa na timu pre-season, dirisha dogo limeshafungwa. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kwenda kucheza na kikosi ulichokuwa nacho, hauna option nyingine.
Kucheza na kikosi ulicho nacho.
Kwa hiyo ni kazi ngumu ambayo anaenda kuifanya, na mimi sito mjaji Juma Kaseja kwa matokeo yoyote kwa hii sehemu ya msimu ambayo anakwenda kumalizia. Akifanikiwa kuibakisha timu Kagera Sugar kwenye ligi kuu, yatakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa hali timu ilionayo na aina ya matokeo wanayofanya.
Ilivyo,
Wanasema wao kwenye tafiti nyingi zinaeleza kwamba magolikipa na defenders wako kwenye nafasi nzuri sana ya kuwa makocha wazuri. Huwa wanasema kwamba wao huwa wanapata nafasi ya kuiona mechi yote, yani kutazama timu yote akiwa anacheza. Ndio maana makipa wengi na defenders wengi huwa wanakuwa ni makocha wachezaji wanapokuwa kwenye time yao. Kwa hiyo kwa hali ya timu Kagera Sugar haiko kwenye mazingira mazuri, lakini kwa maana ya chaguzi Juma Kaseja ni moja kati ya maamuzi bora ambayo wameyafanya. Wasimpe pressure tu, timu iko vibaya, anaenda kufanya kazi ya kumaximize uwezo wa wachezaji aliokuwa nao kuhakikisha kwamba anawaepusha na janga la kushuka daraja.